Mimi Kapipi unayenijua, unayenifahamu mimi. Nimefuma taarifa za binti yako.
Minywele kamkuza. Sasa umesema amefariki, ushasahau tena.
Ili nikuaminishe, maana wewe ngumu kumeza. Kichwa maji. Kafa huyu.
Ilikuwaje mpaka unatangaza kwenye mitandao umefariki dunia? Umalaya tu. Utakufa kweli?
I'm sure.
Ndio.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam la rahmatullahi taala barakatuh.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba nisikilize.
Ndio.
Nisikilize. Mimi Kapipi unayenijua, unayenifahamu mimi. Nimefuma taarifa za binti yako.
Nimezifuma taarifa za binti yangu wapi?
Aya, mitandao ya kijamii.
Imekuwaje?
Mitandao ya kijamii, yule binti ambaye ulitangaza mtaa mzima, sio mwanangu kafa, nimemfuma Facebook kaposti picha yake.
Mwanangu mie?
Mwanao Emi.
Emi.
Two story, macho yangu mawili. Haya.
Sasa umesema amefariki, ushasahau tena.
Hapo sasa nikasema ngoja nije nimwambie baba yake.
Wewe una uhakika kwamba yupo hai?
Sio uhakika. Yaani uhakika 100 mara 100 mara ile picha imetumwa jana. Alafu ukiangalia mimi Emi rafiki yangu mimi lazima ile page yake niifuatilie mimi. Nilichokifanya sasa ili nikuaminishe, maana wewe ngumu kumeza. Kichwa maji.
Ndo maana yake.
Karatasi mara moja.
Habari ndio hiyo.
Nikachukua namba yake. Kanipa namba yake.
Ndio.
Nampigia simu sasa.
Kwamba yuko hai.
Sio yuko hai, ongea naye mwanao sasa.
Mzee akapokelea simu kaburini.
Sikiliza, nampigia sasa Emi. Oh, eti Emi kafa, Emi kafa, kafa wapi? Mimi nishinda kulizika ule msiba. Ngoja usikilize Emi hiyo. Hello?
Ni kweli sauti ya mwanangu.
Hello? Mambo Emi? Asafi, unaongea na Kapipi samani? Sasa jana nimeona picha umeposti mtandaoni Facebook kwamba umewasalimia watu, umewamisi sana kwa muda mrefu. Sasa hapa nilikuwa kidogo nikachukua namba yako, nikasema nikupigie Emi, nina mtoko na wewe, naomba tukutane Emi kama hutojali. Hapo sasa muda ndo niambie wewe, maana ili nipate kupangilia muda vizuri. Hata sasa hivi? Hata sasa hivi? Basi naomba tukutane basi, nipo Mbagala sehemu moja napaita Kingugi, naomba tukutane hapa. Kingugi. Au afu wewe ujue wewe nakumbuka ulikuwaga mpenzi wangu wa kitambo, unaweza kuja Liamba gesi? Liamba. Una
Bwana kweli.
Haya poa, njoo mama, njoo mama, nakusubiria. Okay mama. I love you. Yes. Umesikia?
Bwana wewe.
Umesikia?
Yaani kweli kabisa sauti ya mwanangu.
Sasa ndo subiri.
Sasa tumeweka gharama, watu wamekula nani miubwabwa nini, mwanangu amefariki dunia.
Liamba hii hapa tunamsubiria hapa hapa. True story. Liamba hii hapa tunamsubiria.
Watoto wa siku hizi jamani.
Ndio hivyo mimi ni haya.
Baba.
Haya.
Kweli Emi. Yaani kana kama mzimu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Haya ilikuwa, hebu njoo kusogea kwanza hapa. Haya ilikuwaje mpaka unatangaza kwenye mitandao umefariki dunia? Mimi naweka msiba nyumbani pale kwamba umefariki dunia. Ilikuwaje?
Baba, mimi nisamehe tu, stori ndefu.
Kafa huyu.
Mama yangu, we mtoto we. Hiyo tabia unaoifanya hiyo mitandaoni ili mradi utrend kwenye mitandao, utakuja kufa kweli.
Nisamehe baba.
Mwanangu unakuja kufa kweli.
Dunia tu hii.
Dunia eh?
Yaani mpaka mimi naweka matanga mazishi ya kusema nimempoteza mpenzi wangu kweli?
Kwa hiyo umekuja kunikamatisha.
Sio kukomatisha, imeniuma, nimeweka msiba, nimeachika. Mzee mimi naondoka. Na sitaki tena mwanao. Umenikera.
Emi. Haya mwanangu, kwa nini unajiashuashua hivyo mwanangu? Yaani ndio kifo kibaya, unapotangaza kufa utakuja kufa kweli mwanangu, nitakukosa.
Kwa hiyo baba nimekuwa star eh?
Sio umekuwa star, ulichokifanya sicho. Dunia nzima najua umefariki dunia. Star gani ujinga ujinga kama huo? Kuanzia leo sitaki urudie hilo swala. Umalaya tu. Utakufa kweli. Lione kwanza. Ye. Haya kwenda huko. Mfu mkubwa. Kafariki.
Kapipi Brands. Asante.
Na kesho wepo.